الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا رسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة. صلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا حبيب الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. أشهد بأنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla sha'nuhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa muhimu mno kama jambo hili la kumwogopa Allah. Katika wiki mbili zilizopita, shunifatil adhan, kila kona ya vichochoro vya mji wetu, bali dunia nzima, unawasikia watu wanamzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaeleza historia na sira ya Bwana Mtume Muhammad. Kilichonifurahisha mimi bali na kunishangaza kwa wakati huo huo ni pande mbili za waumini, baina muayyidin wa munkir, baina ya wale wenye kupenda kufanya hivyo na kulisapoti jambo hilo la kumzungumza Mtume katika Rabiul Anwar na Maulidihi Sharif, na upande wa pili ambao ni katika ndugu zetu pia Waislamu wenye kuchukizwa na jambo hilo na kuwabidiisha wenzao ambao wanalifanya hilo. Kilichonishangaza mimi kwamba wote wawili hawa wanamzungumza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Wenye kuunga mkono wanamsifu Mtume na kusema kwamba hii ni wasila wa kufika katika upendo wa hali ya juu wa kumpenda mtukufu wa daraja na kumfuata. Upande wa pili wanasema hapana, sisi tunamtetea Mtume kutokamana na kile ambacho Mtume hakukifundisha, wa halumma jarra. Isipokuwa tatizo tu Adabu likhtilaf naona sioni katika makundi mawili haya, ile adabu ya kukhtalifiana ambayo ni miongoni mwa adabu tulizofundishwa na Uislamu wetu ambao umejaa adabu kede kede ndani yake. Lakini wote wawili hawa wakidhihirisha jambo katika kuunga kwao au kupinga kwao, lakini wote wanamtaja mtukufu wa daraja na kumweleza mtukufu wa daraja. Jambo hili linapelekea kujua na kutambua na kuhakikisha kudhihiri au kuonekana wazi yale maneno ya Allah yaliposema, warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua wewe Muhammadi utajo wako. Angalia namna wewe utajo, dhikri ya mtume ilivyonyanyuliwa katika makundi yote mawili. Lengo ni dhikri ya kuunyanyua utajo wa utukufu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baina ya sifa utakazozisikia na madaihi utakazozisikia na sira utakazoelezwa na vikao vyema vinavyomzungumzia mtume mtukufu wa daraja utakavyoviona na kusikia yanayosemwa pale, lakini bado msemaji anasema wa ala dhikri lwasifina biwasfihi tafna ad-duhur wa fihi ma lam yusafi. Wa ala wasfi lwasifina biwasfihi au wa ala tafannuni lwasifina biwasfihi tafna ad-duhuru wa fihi ma lam yusafi. Pamoja na hiyo, pamoja na hayo, tulikuwa tukiongea na mmoja miongoni mwa wapenzi wa Maulid, alikuwa anatoa data kiasi gani Maulid yamekuwa mengi sasa hivi katika dunia. Anasema zamani tulikuwa tunaalikwa Maulid pahala fulani tu, na tulikuwa tunasubiri kwa hamu Maulid labda Maisara au kwa Maalim Bakathir au pahala fulani. Lakini sasa kila mtaa, kila msikiti, kila jamia au taasisi wanang'ang'ania kila mmoja kuwa na maulidi yao. Ndio maana unaweza ukaalikwa maulid, lakini siku hiyo hiyo ukakuta msururu wa mialiko ya sehemu mbalimbali mpaka ukashindwa niende wapi, kutokamana na vikao kama hivi. Na wote hao hatuwezi tukawahukumu kinyume na vile wenyewe ambavyo wamehukumia au kutulia nia vikao vyao hivi ni kwa ajili gani. Innama al-a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa wa ala tafannuni alwasifina biwisfi. Kwa vikao hivyo kuwa vingi, kila mtaa, kila masjid, kila madrasa, kila taasisi, kila jamia, ni kuonyesha wazi kwamba kutakuwa na tafannunu mbalimbali za madaihi ya Bwana Mtume Muhammad na kumweleza mtukufu wa daraja. Basi msemaji anasema wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna au tafna ad-duhuru wa fihi ma lam yusafi. Pamoja na kutafannan, yani kutokea wabobezi wa fani mbalimbali wa ufasaha wa kumtaja na kumsifu mtukufu wa daraja, ufasaha wa shairi au nathri, ufasaha wa vyovyote itakavyokuja katika balagha, pamoja na wingi wa hao wote, lakini miaka nenda, ulimwengu nenda, siku zitakwenda, tutaondoka, hatujagusa kila department ya sifa na akhlaq alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa hatumalizi, hatuzimalizi, hatuishi. Walio nje huko watahadhari sana. Balati yetu inateleza sana kutokamana na manyunyu ya mvua. Kuwa na tahadhari unapotembea, tembea katika sehemu ambazo umewekewa carpet nyekundu au rangi kijani, usije ukaanguka ukavunjika shingo ukaondoka katika dunia kwa.
Kwa sababu ya kutokuwa na tahadhari. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, nje kunateleza mno. Basi kwa fani za wenye fani, maneno yatakaonena, mazungumzo ya wazungumzaji, mashairi ya washairi, fasaha yenye fasaha, wabobezi mbalimbali, ala tafannuni alwasifina biwasfihim, pamoja na sifa zao zote, ubebezi wao wote, unguli wao wote, tafna duhuru, miaka itakwisha. Wafihi, na katika department zake Bwana Mtume, nyanja zake, engo zake za akhlaq alizosifiwa nazo, wa innaka la ala khuluqin adhim, hawezi wakafikia zote wakazizungumza. Huwezi ukammaliza Mtume katika kumsifu, huwezi ukamweleza Mtume kama alivyoelezwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukafikia katika daraja ya kumaliza wasfu wa Bwana Mtume Muhammad. Anakuja Bibi Safia, ami yake na baba yake, waliposikia Mtume ameingia Madina, wazee wake hawa, Bibi Safia bintu Huyai radhiyallahu ta'ala anha, anasema baba yangu na ami yangu walikwenda, waliposikia Mtume kaingia Madina, wakaenda kufanya upekuzi na upembuzi. Je, zile alama ambazo tulikuwa tunasomeshwa na ahbaru lyahud zinapatikana katika shakhsia ya Muhammad? Wakaondoka mguu mosi mguu pili mpaka Quba, wakaenda wakamchunguza Mtume, wakamuona. Walipomuona tu sura yake na namna alivyokuwa charming Bwana Mtume, basamun, mwili wake na malame yake, uso wake, anasema lau lam tara au lau lam tasma au lau lam yati bihi, asingekuja na kitu chochote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asingekuambia neno lolote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asingetoa neno kutoka katika ulimi wake kukueleza kwamba yeye ni mtume kaja kutoka kwa Allah. La kana mandharuhu yatika bilkhabari, ile shakhsia yake na kumtizama kwako, kumwangalia fesi yake, uso wake mtukufu wa daraja, ule uso wake ingekutosha kwamba yeye ni nani. Body language yake ingetosha kuamini huyu ni nani. Wao walipomtizama, waliporudi wakakaa kikao, wakaulizana, ahuwa huwa, kwa kumuona tu, je, ye ndiye? Qala naam, yule ndiye. Lakini angalia takrir ya Mayahudi, inna hadha alwajh wallahi laysa biwajhi kadhab, ule uso tuliouona wallahi haiwezekani kwamba ni uso wa mtu mwongo. Uso tu umewatosha kumhukumu. Huyo ndiye mtume katika uso wake tu, hajasema maneno, hajaamrisha, hajafanya vitendo, hajasema inni rasulun min Allahi haqqan wa sidqa. Kana mandharuhu yatika bilkhabari, mandhari yake, appearance yake, uso wake, namna alivyo mtume unakusomesha kwamba yeye ni nani. Ndio lau tafannana alwasifuna biwasfihi, hata wakitafannan kwa fani mbalimbali wenye kumsifu kwa sifa mbalimbali, yafna duhuru tafna duhuru wa fihi ma lam yusafi. Tutamaliza wakati, tutamaliza miaka, tutamaliza umri, lakini ndani yake hatutogusa baadhi ya mambo ambayo amesifiwa nayo mtukufu wa daraja Rasulullah. Msikilize mwingine anasemaje? Anasema fa in madahtu Muhammadan biqasidati, fa in madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadi. Mimi Msidhani kwa kasida yangu, kwa mashairi yangu, kwa sifa nilizozitoa katika mazungumzo niliyoyazungumza kumsifu Muhammad, msione kwamba eti nimemsifu Muhammad, wala sijafanya chochote. Kwa hakika itakuwa kasida yangu ndio imepata sharaf kwa kuwa ndani yake nimemtaja Muhammad. Ma madahtu qasidati bi Muhammadin, innama madahtu qasidati, ma madahtu Muhammadan biqasidati, sikumsifu Muhammad mimi kwa kasida yangu, wa innama madahtu qasidati bi Muhammad, lakini kasida yangu ndio iliyotukuka ikasifika ikaboreka kwa sababu tu ndani yake ikatajwa Mtume Muhammad. Bilaks, yani msishangae mkasema la, jamaa kasema maneno ya sifa, kamsifu kweli kweli Mtume, kaangusha sifa za Mtume kede kede. Anasema la, hiyo kasida mliyoiona kwamba imemsifu Mtume imetukuka kwa sababu katajwa Mtume ndani yake. Madahtu qasidati bi Muhammad. Basi ndugu zangu, zote pande mbili hizi zinamsifu Mtume Muhammad mtukufu wa daraja kwa kumtaja na kumpelekea ile aya iliyosema warafa'na laka dhikrak, inatahaqaq qahran ghasban ank, hata kama mwenyewe hujui, hata kama hufahamu, lakini ndio ile alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, wa rafa'na laka dhikrak, tumeunyanyua mtukufu wa daraja utajo wako. Ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wayataraddadu ismu Muhammadin malayin almarat ala malayin alshifa. Hakuna siku yoyote ambayo jua litachomoza ila utasikia jina la Muhammad linapita katika millions kama si billions ya watu katika vinywa vyao, katika manabir, ashhadu an la ilaha illa Allah, atamalizia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Si adhani tu, ukija katika tahiyatu utamsifu Bwana Mtume na ali zake. Si hapo tu, ukitaka kumwingiza ndugu yako jirani yako katika Uislamu utamwambia kalimatu tauhid, qul ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yataraddadu ismuhu ala malayini shifa, kila wakati linatajwa jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Sisi tutafanya nini mpaka tufikie daraja tuseme kwamba tumeikidhi haki iliyopaswa kumfanyia mtume mtukufu wa daraja, mtume ambaye alitupenda kabla hajatuona, alipokuwa anasema moyo wangu, nafsi yangu natamani kuwaona vipenzi vyangu. Wakamuuliza sahaba, vipenzi vyako ni nani? Akasema, qaumun yatuna min ba'di yu'minuna bi walam yarawni, watu watakaokuja baada yangu mimi kuondoka wataniamini, lakini hawakuniona. Kuniona hawajaniona. Watanipenda, wataniamini bila ya kuniona. Sisi tutambadilishia mapenzi gani mtu aliyesema maneno haya kuhusu sisi? Tutamfanyia jambo gani mtu huyu ambaye alituonyesha upendo kama huu? Yuminuna bi walam yarauni. Ndipo pale alipouliza muulizaji, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitatoka lini? Kitasimama lini? Kitakuja lini? Qala wama a'adadta lisaa, umekiandaa nini? Kauliza swali na ikaulizwa swali, hakujibu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam swali. Na hapa ndipo unapoona kwamba kumbe saa nyingine maswali hujibiwa kwa maswali. Mata saatu ya Rasulullah, ilikuwa amwambie ni mwaka 2055 mathalan, ni mwaka 5000, ni mwaka 10,000, lakini akamwambia madha a'dadta laha, Umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Hata tasala anha, umekiandalia nini kiyama? Yule bwana akasema, sijaandaa swala nyingi wala saumu nyingi wala zaka nyingi. Kataja baadhi ya amali, yani swala za sunna, saumu za sunna, sadaqat nyingi sina mimi, baada ya faridha sina kitu kikubwa isipokuwa, sema isipokuwa ghaira anni uhibbu llaha wa rasula, isipokuwa nampenda mtume, nampenda Allah na mtume wake. Kama kuna kitu nilichokiandaa ni hicho, hubbullah wa hubbu rasulillah, mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wa Allah. Mtume akamwambia, anta maa man ahbabta yauma alqiyama, basi utakuwa pamoja na unaowapenda siku ya Kiyama. Almar'u maa man ahabba, mtu atakuwa na mpenzi wake, yule uliyempenda utakuwa pamoja naye siku ya Kiyama. Abshir ya man tuhibbu rasulallahi haqqan fi qalbika fa anta maa man ahbabta yauma alqiyama. Bishara njema kwa kila anayempenda mtume kweli, utakuwa naye siku ya Kiyama. Huyu anafanya anayoyafanya, anatuambia anampenda mtume. Unakuja wewe unasema unampenda mtume wapi? Wala humpendi mtume. Adakhalta fi qalbihi, umeingia ndani ya moyo wako, au ukatoa maneno ya kejeli, umepotea. Wewe unateremshiwa wahi kutokamana na mafhumu ya aya hii na hadithi hii. Mafhumu hayo umepewa wewe peke yako, kila mmoja naye na mafhumu ya hadithi hiyo na aya hiyo. Kwa hiyo kama tutakwenda kwa insaf, tutakwenda kwa kupeana udhuru, tutakwenda kwa kutumia ikhtilafu hizi kama moja katika changamoto njema za kufikia pahala. Leo lugha chafu hizi mitandaoni usingeziona, wala maneno machafu haya tunayopeana usingeyaona. Haya ninayozungumza mimi, kuna wengine watakaoyasikia, utaona zile lugha chafu zinazotumiwa. Tumekosa ile adabu likhtilaf, ile adabu. Na huyo utasema, utaona anamtetea mtume, anayetoa adabu chafu, anayetoa lugha chafu, anajinasibisha kwamba anafuata kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Qala Allah, qala Rasulullah, ni maneno mazuri sana, lakini ni kalimatu haqqin urida biha albatil. Ikiwa unasema Mungu na mtume, wakati huo huo mdomo wako unatoa matusi, mdomo wako unatoa kejeli, mdomo wako unatoa uvundo wa maneno, hicho ni kilima cha kweli ulichokisema, lakini kumbe malengo yako ni mengine ya batil kabisa. Mtume hakutufundisha kutukana, hatukuambiwa tuwatukane makafiri, seuze Waislamu wenzetu. Tumeambiwa tukijadiliana nao tujadiliane nao kwa wema, seuze Waislamu wenzetu. Wajadilhum billati hiya ahsan. Usiombe kuona mijadala ya Waislamu, usiombe kuona niqash za Waislamu, usiombe kuona shekhe na shekhe wanajadiliana, usione kuona anayepinga kumwona yule anayempinga namna yanavyomtoka katika mdomo wake maneno. Hapo hapo watu wanagawana pepo na moto, hapo hapo. Ndugu zangu, haya siyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Hata ungekhtalifiana na Muislamu mwenzako, hata ungekosa faraja ya kumfariji kwa kile anachokifanya au udhuru wa kumpa kwa lile analolitenda, hupaswi wewe kwenda ukasema maneno machafu mabaya kumhusu ndugu yako Muislamu. Tuwe makini sana katika umma wa Muhammad. Tuna silaha nyingi tumepewa, bali mafunzo. Abi Zaid al-Qayrawani alikuwa akisema kuna hadithi nne katika Uislamu ni jima'ul adabi kulliha, hadithi nne tu, na Mtume kapewa jawami'ul kalim, Maneno machache lakini yamekusanya maana nyingi. Ndivyo alivyokuwa mtukufu wa daraja. Na huu ni upande mwingine wa sifa za Mtume Muhammad. Yaani Mtume ukichunguza maneno yake ni short and clear, sio mtiririko wa maneno mengi, maneno machache. Alhalalu bayyinun walharamu bayyin. Angalia maneno yake, haramu iko wazi, halali iko wazi. Innamal a'malu binniyat. Angalia maneno yake, amali zote inaangaliwa nia ya mtu. Wewe utakuta katika maneno anayoyasema Bwana Mtume ni cream, ni balagha, wuduha shamsi fi nahar. Angalia namna maneno yake yalivyokuwa, ni ufasaha wake. Ma raaitu afsaha minka ya Rasulullah. Mmoja alimwambia hivyo Mtume, wallahi sijawahi kuona mfasaha kama wewe. Akamwambia kaifa la, nimetoka katika makabila ya kina Halima As-Saadiya, watu mafasaha, nimelelewa huko, nimekaa huko. Maneno yake Bwana Mtume ni machache, lakini yanagonga pahala panapotakiwa. Khairul kalam. Anasema jima'ul adabi kulliha fi arba'a, katika hadithi nne tu, tafuta hapo utapata adabu zote za Uislamu ziko katika hadithi nne hiyo. Ya kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kama mtu anamwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, akisema na aseme neno zuri la kheri, kama hana kaa kimya. Chukua vizuri hizi jimaul adab, chukua vizuri ya hadithi hizi za Bwana Mtume zilizokusanya adabu zote. Kama una la kunena nena, kama huna kaa kimya, na ukisema hakikisha unasema jambo zuri. Ya kwanza. Hadithi ya pili, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kukaa mbali na silomuhusu, ni kujiepusha na nisilomuhusu. La tahtamu bima la yanik. Huyu jamaa kwani anakaa wapi? Kwani anapata wapi pesa za kununua gari hizi? Kwani nyumba hii kajenga katoa wapi pesa? Kwani mke wake ni nani? Kwani unataka wewe inakuhusu nini? Na yote haya kwamba usishughulike na lisilo kuhusu, maana yake unaambiwa huu ulimi wako udhibiti, bado unafuatwa katika ulimi wako. Ukijua huyu mshahara anatoa wapi, anapata pesa ngapi, kajengaje nyumba, kanunuaje gari, anaishi vipi, utasaidika na nini? Utapata faida gani wewe ukipekua pekua maisha ya huyu mpaka ukajua? Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, almu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muislamu ni yule ambaye anampendelea ndugu yake lile ambalo analipendelea mwenyewe nafsi yake. Ukiona hili jambo wewe hulipendi, basi usimfanyie mtu mwingine. Kama unampenda Muislamu mwenzako, kila unachokipenda wewe mpendelee na yeye, mpendelee na yeye. Hadithi ya mwisho ni ule wasia wa Bwana Mtume alipokuja mtu akamwambia, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Hadithi ngapi hizo? Nne. Hizi nne, hebu nyunyizia na hadithi nyingine ya mwisho. Hii haimo katika alizozisema Abu Zaid al-Khairawani. Inyunyizie hii, inyunyizie hii. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, hadithi ya Abdullah ibn Amr rawahu al-Bukhari. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama ya kusalimika na shari za ulimi wake na mkono wake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allah anhu, na mwenye kuhama ni yule anayehama maasia. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama, watasalimika na ulimi wake na mkono wake. Ukipekua hadithi hizi tano nilizozitoa, zile nne jimaul adab na pamoja na hii, ziko upande huu na Waislamu wenyewe wako upande mwingine. Wasemaji wakubwa wa hovyo ni sisi, wasemaji wa mambo yasiyowahusu ni sisi, wenye kuwadhuru Waislamu wenzao kwa midomo na mikono ni sisi.
Wenye kukasirika mpaka wakapita mipaka ni sisi. Hadithi hizi ziko wapi? Mbona hazifanyi kazi? Ahnaf ibn Qais alikuwa ni sayyidu Bani Tamim, na ukiwachunguza wale sada waliokuwa ni wakuu wa kabila, mmoja alikuwa hakasiriki kabisa anachoambiwa, na sio kwamba hakasiriki. Akisema hakasiriki kwa maana ni mtu kadhimul ghaib, ni katika usafu za watu wa peponi, walkadhimin alghaib. Mpaka akafanyiwa kampeni, kaletewa mtu special mwenye kuudhi, amuudhi mpaka akasiriki. Akamwambia, bwana fulani, tunakupa hela hizi, nenda kwa fulani muudhi mpaka leo akasiriki. Akachukua hela akaenda, akawa anamsubiri atapita wapi. Alivyoona anapita, akaanza kumtukana, kumtukana, kumtukana. Yule bwana naona ananimiminia mvua ya matusi tu from nowhere, huyu vipi? Basi ikawa anaendelea kwenda kijijini kwake, huko anapigwa na mijaledi ya matusi ya bwana huyu fasi. Kufika pale karibu na mtaa wao, bwana akamgeukia mtukanaji wake, akamuuliza, hayajesha bado yapo matusi? Kama yapo, afrigha, yamalizie hapa hapa, kabla an adkhula tilka alhara, kabla sijaingia katika mtaa huu, kwa sababu nikiingia pale kuna watu wengine watasikia haya unayoyasema wao wewe, wao hawatovumilia kama mimi nilivyokuvumilia kutoka huko tulikotoka mpaka hapa, huku hawatokuvumilia kwa matusi haya. Basi kwa hisani zako, kama bado yapo, yamalize hapa kabla hatujaingia kule, ili tukiingia kule yawe yamekwisha. Yule bwana akaona hii bado anahitaji mengine tu, katika store yake ameshamaliza, hakuna tusi isipokuwa kishamtukana, na huyu bwana hajaghadhibika asla, ndo kwanza anamwambia malizia. Akamwambia, bwana nisamehe, nimepewa hela mimi nikutukane mpaka ukasiriki, lakini nimeshindwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwahusia katika Waislamu, alipomwambia niusie, akamwambia la taghdab, usikasirike. Hata wakikutukana usikasirike, usighadhibike. Matusi utakayotukanwa hayashindi matusi yaliyotukanwa Mtume Muhammad. Lakini Mtume aliendelea na kazi yake, na kila atakayejidai eti anachukua kazi ya Mtume, atakaye akti kwamba na yeye anachukua kazi ile, atakayeingia katika msururu wa kumfuata athari yake Mtume, na yeye pia yapata hayo. Kwa hiyo ukija ukikasirika ukaanza kusema hovyo, utakuwa wewe mabtaghaita wajha Allah. Wewe si unataka wajha Allah, unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ingieni huko mitandaoni muone watu wanavyotukana, huwezi ukavumilia. Na ndio maana tunawaambia ndugu zetu, maneno ndiyo yanayoharibu na mwisho yatatengeza bomu litakaloripuka. Kwa hiyo tuache. Katika baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kuacha ni kuwa matusi katika kureply mtu ikhtilafu ya jambo ambalo anakhtalifiana naye na mwenzake. Hapo tumefeli, tumegeuza zile ikhtilaf kwamba ni vita. Ukiingia katika history na tarikh utakuta sisi ahli sunnati wal jamaa, maimamu wetu wanne wote wamekhtalifiana, wao ni dhurriyatun ba'daha min ba'd. Imam Abu Hanifa al-Imam al-A'zam amekhtalifiana na wanafunzi wake akina Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani ni mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa, Abu Yusuf al-Qadhi ni mwanafunzi wake, lakini utakuta wamemkhalifu katika baadhi ya mambo. Lakini hatusikia hata siku moja wakambidiisha, wakamkufurisha, wakamfasikisha kwa sababu wamekhtalifiana naye. Imam Malik ibn Anas amemsomesha imamu wetu Shafi'i radhiyallahu wa rahmatullahi alayhi. Imamu Shafi amemkhalifu Imamu Malik ibn Anas, lakini hata siku moja hatujamsikia anamtaja vibaya. Ndio kwanza Anasema idha dhukira alulama, watakapotajwa wanachuoni ulama, fanajmu Malik, nyota ni Malik ibn Anas. Pamoja na hiyo, kama ni nyota umemwona, kwa nini umemkhalifu? Kumkhalifu haina maana nisimtaje vizuri. Wakitajwa wanachuoni, nyota ya wanachuoni, tena nyota iliyo juu ni Malik ibn Anas, lakini umemkhalifu ewe Shafii. Njoo kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal naye kasomeshwa na Imam Shafii, lakini naye kamkhalifu. Lakini alipoulizwa na mtoto wake Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, mbona baba nakusikia kila siku ukiomba dua unamwombea huyu Shafii, mbona unamtaja taja sana vizuri huyu Shafii? Akamwambia, bunai inna Shafiiya, huyu Shafii huyu linnasi, kwa watu, kashamsi lidunia, ni kama vile jua lilivyokuwa na umuhimu kwa watu. Angalie jua umuhimu wake, basi muangalie na Shafii. Huyu ni mtu mkubwa, umuhimu wake ni kama umuhimu wa jua kwa afya na siha za watu. Sasa mbona umemkhalifu? Ndiyo, kumkhalifu mtu haina maana ya kumtukana, lakini wallahi, tizama watu wa leo walivyokuwa na vituko, wanavyohtalifiana. Ukisikia tu kwamba yule anakhtalifiana na yule, wakipishana hivyo wanapishana kama magari, salamu hawapeani tena. Mwambie bwana, usiende ukakaa naye, wala usiswali msikiti wao, wala umetoa wapi haya wapi? Watakutolea maneno ya watu, maneno ya Mtume. Sisi mnasema qala Allah qala Rasulu, aina qala Allah, aina qala Rasulullah? Mbona watu wanagombana kwa vitu ambavyo hawakupaswa kugombana? La haya ambayo yanatokea katika ulimwengu leo yanakwenda kuzalisha jambo kubwa. Khutba zangu zirudieni zile zilizopita. Yule aliyesema naona fukuto katika mkaa, katika majivu, na baada ya muda mchache moto utawaka. Na vita mwanzo wake ni maneno. Nikasema maneno haya yanaingia kwa wote katika dunia. Wa innal harba mabdauha alkalam, kalam. Kwa sababu wewe unapokaa ukaanza kumtusi shekhe wa yule yule, subra itamshinda, na yeye ataanza kumtusi shekhe wako wewe. Yule ana wafuasi wake na huyu ana wafuasi wake, taasubu itakuja hapa kati. Walbadiu adhlam, na mwanzilishi wa haya mambo ndo dhalimu zaidi. Aliyeanza haya mambo, mzigo wa haya yote ni juu ya shingo yake. Alianzisha fitna hizi, mzigo wote utamlemea yeye. Angekaa kimya au akajua husnu taamul ma khilafati allati tahduth, angewafaa watu wengi sana katika hii dunia. Ikhwata al-imani wal-islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Waislamu ilmu yenye manufaa, atuonyeshe haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batil tuweze kuiepuka. Awajalie ulama wetu waliobakia tuliokuwa nao siha na afya, awajalie haqqan wa sidqan.